Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi alqa'il Allah yabda'u al-khalq thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un wa yawma taqumu as-sa'a yublisu al-mujrimun wa lam yakun lahum min shurakaihim shufaha'u wa kanu bi shurakaihim kafirin wa yawma taqumu as-sa'a yawmaidhin yatafarraqun. Thumma salatullahi ba'du wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa khatamin nabiyyin Sayyiduna Muhammad bin Abdullah alqa'im bihuquqillah salawatullahi ba'du wassalamu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin salatan wa salaman daimain almutalazimain ila yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allahu biqalbi salim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. The Christ belongs to God who said, God produced creation, then reproduced for a second time. Assuredly, it belongs to God Almighty. Both of you will be returned. And on the day when the hour rises, on that day, those who follow falsehoods will be spared. Among them with whom they cooperate, none will seek for their mercy and will disregard them. And on the day when the hour rises, on that day, in fact, disagreement will occur among them. Jangiri ke jarume gahe gute gati ke parawa yu. Ahmad Jarim sajat neuga esaiba garke. Jannahe pardith. Karun zikribi to tumuhara Muhammad ya inzibiga ni kiskisko kanu karun kisko bayame. Falyadheme tuhuya nemena madhume farmati he adam ke he barme tubatiliko muchi komilana me Muhammad guzara Muhammad. All mankind believed. After bringing praise God Almighty and need more of peace, mercy, and God's blessing be to our Prophet Muhammad, I'm stood in front of you by attention purpose, just to remind you and myself which Allah likes and satisfactory. And my revelation of today has been received by Allah's words in the whole Quran. When God said that the person who is going to be total blind in the world life, and that person will be total blind during the resurrection of arrangement, and that person will go astray. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba ziada za rahma na amani zimteremkie Bwana Mtume Muhammad, nimesimama mbele yenu, napenda kuchukua na kuitumia nafasi ya dakika 15 nilizopewa kufikisha kwenu na kufikisha kwa nafsi yangu maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyazungumza ndani ya Qur'ani Katika sura ya 17 Al-Isra aya ya 72. Katika sura hii ama katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwahidi Bwana Mtume Muhammad, anamwahidi ahadi maalum kwa watu maalum watakaojichagulia katika dunia kuishi maisha maalum, na Allah naye atakwenda kuwafufua katika aina ya ufufuo maalum, na kisha amewaandalia mahala maalum pa kufikia. Mahala gani? Watu gani? Aina gani ya ufufuo? Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema ba'da billahi minash shaitani rajim, wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii akimpa ahadi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasemaje? The person who going to be total blind in the world life, and that person will be total blind during the resurrection of arrangement, and that person will go astray. Translation of this revelation, when God told us to through of our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, is the part of good preparations. In fact, good preparations prevent bad performance. And translation of this revelation, when God told us, when it will be listened without guide summarization, you will be specialized before to be specialized by God Almighty. In theoretical of the world life, when you will look for yourself and you will look for the preacher who is preaching now, you will get answer that who is blind between us. But in order to God sacrifice, it's better to be remain in this ground attentively, and then Allah will get sacrifice for us. Let us say inshallah.
Inshallah.
Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyotanguliza kuisoma anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa man kana fi hadhihi a'ma, na yeyote mwenye kuwa kipofu katika dunia, fahuwa fil akhirati a'ma, basi huyo ndiyo kipofu mpaka akhira, wa adallu sabila, tena atakuwa mwenye kupotea. Ndugu zangu, maneno haya kwa kusikilizwa na kubakishwa vitabuni bila kupatiwa mafuhumu ya aya hii, maana yake wewe msikilizaji utajifaulisha kabla ya kufaulishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Katika maisha ya dunia tulionayo, ukijitazama wewe unayenisikiliza, alafu ukinitazama mimi ninayezungumza, utapata majibu kwamba ni nani kipofu kati ya mimi na yeye, kati ya mimi na wewe. Mimi nakuona, mimi nakusikiliza bila kukuona, wewe unanisikiliza na kuniona. Utajijibu mwenyewe kwamba ni nani kipofu kati yetu mimi na wewe. Lakini ili ujue Mwenyezi Mungu anakusudia nini katika haya anamueleza mtume wake, basi hudhurisha fikra na akili katika viwanja hivi, insha Allah Mwenyezi Mungu atakupatia sacrifice. Allah anamwambia Bwana Mtume, na yeyote mwenye kuwa kipofu duniani, huyo ndio kipofu mpaka akhira. Iliposomwa hii aya mbele ya maswahaba, faata Abdullah ibn Umm Maktum ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikwenda Abdullah ibn Umm Maktum mpaka kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajalasa indahu, na akakaa mbele yake. Wa huwa kana yabki, hali ya kuwa analia Abdullah ibn Umm Maktum. Mtume sallallahu alaihi wasallam Anamuuliza Abdallah ibn Umm Maktum, ma yubkika ya Abdallah, kinakuliza nini ewe Abdallah? Na huyo Abdallah alikuwa kipofu zama za Nabii Muhammad, na walikuwa vipofu wengi mfano wake yeye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia tukio maalum lililotokea na msababishaji wa tukio hilo ni Abdallah ibn Umm Maktum, tukio la kupelekewa lawama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoripotiwa katika Abasa wa Tawalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawalingania wale matajiri mamwinyi wa Maka, akaenda Abdallah ibn Umm Maktum akamwambia, ya Rasulallah, alimni ma allamaka Allah, ewe mtume wa Allah, na mimi nifundishe yale aliyokufundisha Mwenyezi Mungu. Mtume ikamjia ile shakhsia, humanity, ule ubinadamu, akaona ya kwamba kwanza niwalinganie hawa wenye harakati za kidunia, halafu huyu kutokana na maumbile alionayo, kwa kuwa hana harakati za kidunia, nitamlingania na nitamfundisha taratibu. Na hii ni hali ya kibinadamu, na mtume ni mwanadamu. Abdallah anamwambia tena mtume, ya Rasulallah, alimni ma allamaka Allah, nifundishe aliyokufundisha Allah. Mpaka ilipofika mara ya tatu, Abdallah akahuzunika, akanyongea, akaleta fikra katika nafsi yake ya kwamba pengine vipofu hatustahiki kupata neno la Allah subhana. Alipoleta fikra hizo, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremsha Jibril na maneno haya, wama yudhirika la'allahu yazakka, wewe unajuaje kama huyo bwana anaweza kujitakasa? Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au akawaidhika ukamfaa wadhi. Amma man istaghna, ama yule mwenye kutosheka, fa anta lahu tasadda, wewe ndo unamng'ang'ania, unamkumbatia, unamnyenyekea. Wama alaika alla yazakka, na yule anayetaka kwako kujitakasa. Wa amma man jaaka yas'a, na yule mwenye kukujia mbio mbio, wa huwa yakhsha, aliyekuwa ananyenyekea, fa anta anhu talaha, wewe ndio unayempuuza. Kala, sio hivyo. Innaha tadhkira, hakika hii Qur'an ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, basi mwenye kutaka na ajikumbushe. Katika hali hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akastighfari kwa Allah subhanahu na akamkurubisha kwake Abdullah ibn Umm Maktum. Sasa huyo Abdullah ibn Umm Maktum ambaye ndio sababu ya kukemewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kwa Bwana Mtume hali ya kuwa analia. Mtume anamuuliza, ma yubkika ya Abdallah, kinakuliza nini wewe Abdallah? Anamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ma yut'ibni shay'a, hakinipi shida chochote, illa qauluhu ta'ala, isipokuwa inanipa shida tamko lake Allah ambalo limekuteremkia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, wamahi, tamko gani la kuhuzunisha Abdallah? Abdallah akamwambia, Mwenyezi Mungu amekwambia wewe mtume ya kwamba vipofu wa duniani ndio vipofu mpaka akhira. Sasa huzuni yangu inakujaje? Ana a'ma, mimi ni kipofu. Waraditu an akuna a'ma fil hayati dunya, na nimeridhia kuja kuwa kipofu katika maisha ya dunia, pamoja na changamoto ngumu, pamoja na changamoto kubwa, pamoja na changamoto nzito ambazo zinatukabili vipofu, lakini vipofu hatuna uwezo wa kukabiliana nazo. Sheikh Said Zuberi hapa wakati ananitambulisha kwenu alisema kwamba mimi Allah subhanahu wa ta'ala kanipa mtihani wa kutokuona, na ni kweli kutokuona ni mtihani, na moja ya mtihani wa kutokuona lilitokea tukio moja tulitaka nikupe uone changamoto zinazotukabili, lakini wenyewe hatuwezi kukabiliana nazo. Nilikuwa mahala nasubiri usafiri wa kwenda sehemu nyingine, simu yangu ya mkononi ikaingia message Nikisogeza mguu wangu upande wa kushoto nagusa mtu, nikamuomba yule mtu anisomee message, mimi nikifikiri ndio yule ambaye nimetoka naye nyumbani. Yule mtu akachukua simu, alipoona maumbile nilionayo akajiridhisha, akachukua simu, message akaenda kusoma mbele ya safari. Sasa kwa nini imenikuta changamoto hii? Ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amenikoseshea kuona. Lakini lao ningekuwa naona kama unavyoona wewe, maana yake ningejua huyo si nilianza naye safari. Lakini changamoto nyingine ambayo sasa hiyo ilisababisha mpaka nipeleke malalamiko na lawama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale nilipokuwa nataka kupanda gari, gari ya kwanza ikawa haikukubali kunichukua, gari ya pili nayo ikanikataa, gari ya tatu nikapanda, lakini kwa mabavu ya mtu mwingine. Mara nawekwa kwenye, kabla sijakaa kitini, kondakta anamwambia dereva, ondosha gari, ishatukuta bahati mbaya. Dereva anamuuliza konda wake, bahati mbaya gani imetukuta? Kondakta anamwambia dereva wake, muda mfupi uliopita kaingia mchawi ndani, kaja kuweka jiwe. Maana yake mchawi ndio yule aliyemshika kipofu mkono na jiwe ndio yule kipofu, maana alipe nauli. Kwa hivyo inafika wakati jamii ambayo haimtambui Allah Subhanahu wa Ta'ala utufananisha sisi vipofu na mawe. Sasa hili Abdullah ibn Umm Maktum anamwambia Bwana Mtume ya kwamba ameridhia kuwa kipofu duniani pamoja na changamoto ngumu na nzito, lakini sasa hofu yake nini? Anasema hivi, la astati'u an akuna a'ma fil akhirah, siwezi kuja kuwa kipofu mimi akhera. Hapa duniani nimeridhika kwa kipofu nikiwa na matarajio na matumaini, kikifika kiyama nikujue wewe Mtume kwa kukuona kama ninavyokujua duniani kwa kukusikia. Kumbe Allah anakatisha matumaini yangu na matamanio yangu kwa kusema kwamba vipofu wa duniani ndio vipofu wa akhira. La astati'u, siwezi kuja kwa kipofu akhira. Waislamu, huyu Abdullah ibn Umm Maktum anakubali vipi upofu wa duniani na kwa nini anakataa upofu wa akhira? Aliyemfanya kwa kipofu duniani ndiyo atakayemfanya kipofu akhira akitaka. Maana yake ni kwamba upofu wa duniani ni kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua kuwa upofu wa duniani ni kadari za Allah, wewe unayeona, kaa nyumbani kwako ukiwa peke yako, jiulize maswali haya. Kwa kuona kwako, lipi jema unalolifanya au ulilolifanya Allah akaridhika nawe akaamua kukukirimu neema ya macho mawili, tena kakupa free of charge? Moja. Mbili, unaitumiaje neema ya macho uliyopewa na Allah free of charge? Mungu kakupa bure, wewe unaitumiaje? Unaperuzi katika kitabu cha Allah au unaperuzi katika smartphone kutafuta habari za udaku, habari ambazo hazina manufaa na wewe duniani wala akhira? Tatu, rudisha swali hilo kwa tuliokosa neema hiyo. Na sisi tumemuudhi Mwenyezi Mungu kwa maudhi ya aina gani mpaka akaamua tuadhibu kwa kutuondoshea kule kuona kama unavyoona wewe? Maana yake hapa majibu yatakuja, yafalu Allahu ma yashau biqudratihi, Mungu anafanya atakalo kwa uwezo wake. Wewe unayeona leo ni kipofu mtarajiwa, wewe unayeongea leo ni bubu mtarajiwa, wewe unayetembea leo ni kiwete mtarajiwa, hata wewe uliye hai leo ni maiti mtarajiwa. Yafalu Allahu ma yashau biqudratihi. Lakini upofu wa akhira hii ni adhabu katika adhabu zilizoandaliwa na Allah kwa wale ambao wamejichagulia kuishi maisha maalum. Allah anasemaje? Surati Taha aya 123 mpaka 24, anasema waman a'rada an dhikri, mwenye kujiweka mbali, mwenye kuepukana na mawaidha yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo ana maisha ya dhiki mno. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa kipofu. Qala rabbi, atasema e Mola wangu, lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira, kwa nini umenifufua kipofu na mimi nilikuwa naona? Mwenyezi Mungu atamwambia Leave it as it is, because our revelations were recited unto you, but you were scornful. Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Ndio hivyo hivyo, wewe ulisomewa aya zetu ukazipuuza, na leo tunakupuuza ndani ya moto wa Jahannam. Upofu wa akhira ndio huo anaouogopea Abdallah ibn Umm Maktum. Upofu wa akhira ndio huo hata mimi ninauogopea. Sijui wewe mwenzangu ambaye umepewa uono wa muda mfupi katika maisha ya dunia, mara roho yako ikiachanishwa na kiwiliwili, nuru ya macho Allah atazima, ya duniani hutoona tena, utakuwa unayaona ya akhira. Umejiandaaje na upofu huo? How did you prepare on that blindness? Vipi umejiandaa na upofu huo? Sasa hapa Mtume Muhammad baada ya kupata huzuni kutoka kwa Abdallah ibn Umm Maktum, na Mtume naye akahuzunika, akatazama chini, fanazala alaihi Jibril, akajiliwa na Jibril akamwambia, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubi allati fi sudur. Mwambie huyo bwana, yanayopofua sio macho, bali zinazopofua ni nyoyo ambazo zipo vifuani mwa watu. Lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala akaleta maneno katika hadithi al-Qudsi ya kumplease Abdallah ibn Umm Maktum, akasemaje? Idha btalaitu abdi, nitakapompa mtihani mja wangu, bifaqdi minhu habibatain, kwa kumkoseshea vipenzi viwili, yani ainain, yani macho mawili, fasabar, akasubiri, wa shakara, akashukuru, laisa lahu jazaa illa urithu lahu aljanna, sina malipo ya kumpa isipokuwa nitamtia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala, ofa hiyo hakuitoa kwa viziwi, ofa hiyo hakuitoa kwa viwete, ofa hiyo hakuitoa kwa mabubu, ofa hiyo kaitoa kwa vipofu. Kwa nini? The vision is capital necessary in the world life. The vision is capital alternative in the world life. Kwamba kuona ndiyo nyenzo muhimu katika maisha ya dunia. Kwa hivyo Allah akimkoseshea mtu kuona, maana yake dunia pamoja na waduniani watamtazama katika hali ya udhalili. Sasa Allah atakwenda kumrufaisha siku ya Kiyama kwa kumtia peponi. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya Allah yanasema yanayopofua sio macho, bali zinazopofua ni nyoyo. Maana yake hapa, wewe unayeona duniani unaweza akhira ukaendelea kuona au ukafufuliwa kipofu. Hata mimi nisiyeona duniani, yawezekana akhira nikafufuliwa kipofu au nikaendelea kuona. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzur ila aswarikum wala ila amwalikum walakinna Allaha yanzur fi qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatazami duniani sura zenu wala mali zenu. Mwenyezi Mungu hatotazama siku ya Kiyama sura zenu wala mali zenu, bali Mwenyezi Mungu anatazama duniani nyoyo zenu na matendo yenu, na Allah atatazama siku ya Kiyama nyoyo zenu na matendo yenu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mliojaliwa kuona katika maisha ya dunia, mimi namuomba Allah awajalie neema yenu muitumie vizuri, ili mje kupata kuona vizuri vizuri vya akhira. Lakini hata mimi ambaye Allah kanikoseshea neema hiyo duniani, namuomba Mwenyezi Mungu anihifadhi na matamanio ya maasi, ili siku ya Kiyama apate kunirejeshea macho na mimi nione vizuri vizuri vilivyoandaliwa akhira. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.